Fadlu salatai al-isha wal-fajr, fadla ambazo hupatikana katika sala mbili, salatu al-isha na salatu al-fajr. An Uthman ibn Affan radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. رواه مسلم. Anasema imepokelewa kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu amesema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul man salla al-isha fi jamaa, yeyote yule ambaye atasali salatu al-isha katika jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, ni sawa sawa na yule ambaye amesimama kuswali nusu ya usiku, analipwa malipo ya aliyesimama qiyamul layl nusu ya usiku. Wa man salla subha fi jamaa, na yeyote yule ambaye ataisali salatu al-fajr katika jamaa, fakaannama salla al-layla kullah, ni sawa sawa na yule ambaye ameswali usiku kucha. Rawahu Muslim. Kadhalika mfano hadithi kama hii ameitaja al-Imam Tirmidhi na al-Imam Abu Daud kwa maneno ambayo yamekaribiana. Sababu ya maneno haya au hadithi hii imekuja katika Mukhtasar Sahihi Muslim ya al-Imam al-Mundhiri rahimahumullah ta'ala nambari 327 kutoka kwa Abdurrahman ibn Abi Amra amesema dakhala Uthman ibn Affan, aliingia Uthman mtoto wa Affan radiyallahu anhu almasjid ba'da salati al-maghrib, aliingia msikitini Uthman ibn Affan baada ya sala ya maghrib, akakaa peke yake msikitini. Faqa'adtu ilayhi, anasema Abdurrahman ibn Abi Amra, nikakaa pembezoni mwake. Faqala, akanambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, akaitaja hii hadith, man salla al-isha fi jamaa fakaannama qama nisfa al-layl, da'wa waliokuwa wakifanya masahaba radiyallahu ta'ala anhum. Na katika hili la fadhila wamekhtalifiana ahlul ilm. Je, makusudio yake ili mtu aandikiwe kwamba amesimama usiku kucha ni yeye asali alfajiri kwenye jamaa hata kama isha ilimpita kwenye jamaa, au ni yule ambaye ataswali isha jamaa na alfajiri jamaa ndiye ambaye atapata malipo haya? Ikhtalafa alulama hal almaqsudu annahu la yanalu ajra qiyam al-layl kulli illa man sallahuma jami'a, au man salla al-fajr fi jamaa yanalu ajra qiyam al-layl kulli. Wakasema jamaa'atun min ahli al-ilm, kikosi katika wanawazuoni, annahu la yanalu ajra qiyam al-layl, hatopata ujira wa kisimamo cha usiku, illa man sallahuma jami'a, ila yule ambaye atazisali swala mbili hizi kwa pamoja. Wa anna man salla wahidatan minhuma, na kwamba yoyote ambaye atasali moja miongoni mwa hizi katika jamaa, kana kaqiyami nisfi laila, atapata malipo kana kwamba amesimama nusu tu ya usiku. Atakayesali mmoja katika hizi kwenye jamaa atapata malipo ya mtu aliyesimama nusu ya usiku. Falhadithu qad rawahu at-Tirmidhi bilafz, mfano hadithi hii ameipokea al-Imam at-Tirmidhi kwa lafzi man shahida al-ishaa fi jamaa, atakayehudhuria sala ya isha katika jamaa, kana lahu qiyamu nisfa laila, atapata malipo ya aliyesimama nusu ya usiku. Wa man salla al-ishaa wal fajra, na atakayeswali isha na alfajiri, hii ndio mahali shahid, na atakayeswali isha na alfajiri kwa jamaa, huyu ndiye atakayepata malipo ya alisimama usiku kucha. Na mfano hadithi hii ameitaja alimamu Abu Daud. Wote hawa wawili alimamu Tirmidhi na alimamu Abu Daud wameipokea kutoka kwa Uthman ibn Affan, na haya pia ndiyo walioyasema waliosherehesha Sunan Abi Daud na aliyesherehesha Sunan Tirmidhi kwenye Aunul Ma'bud na Tuhfatul Ahwadi. Wa hadha huwa al-adhhar jam'an baina ar-riwayatayn.